Mzee Kisangani oye! Mzee namwangalia mimi simmalizi. Simmalizi kabisa, hasa kwa sababu mambo anayofanya hapa. Nilikuwa nimekaa hapo najaribu kumuuliza maswali basi tu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kumpongeza sana Mzee Kisangani, kama nitakosea jina niwie radhi. Kwanza kwa ubunifu mkubwa alionao kwenye hiki kitu tulichokiona hapa. Sisi Waswahili tuna kawaida ya kuhangaika na madhaifu ya watu kuliko mazuri. Utahangaika na madhaifu ya mtu kiserikali, la kwanza, huyo anafanya nini hapa? Anayeyusha chuma, ana leseni? Hana leseni, amevunja sheria, kamata huyo, weka ndani haraka sana. Hatujipi muda wa kuhangaika kuvitambua vipaji. Vipaji kama hivi cha Mzee Kisangani. Na mimi nimesikitika sana kwa nini tulichelewa. Huyu mzee alikuja Dar es Salaam siku ya madini. Alikuwa na banda lake. Alikuwa na watu waliokuwa wanaonyesha kama bahati, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na ratiba ngumu sana. Nikamwambia tupite tuangalie na huku wadogo wadogo. Tukapita kwenye banda la Mzee Kisangani. Akaeleza yale aliyoyaeleza hapo yote. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale pale akaniambia, bwana, inabidi uende ukawatembelee. Na Mheshimiwa Spika akasema kawaone hawa. Hawa wanaonekana wadogo lakini wanalo wazo. Nimekuja mwenyewe nimeona mnalo wazo mzee. Na hili wazo kama serikali ambayo wajibu wake ni kulea wachimbaji wadogo, ni kumfanya huyu mzee akue. Whether ana kibali, kwa maoni yangu, whether ana kibali au hana kibali, mandhari yana wazo zuri. Ni lazima, wazungu wanasema to capitalize, tuweke nguvu kwenye mtu ambaye anaweza kuthubutu. Huyu mzee ameanza bila maneno ya watu kulalamika. Wengine wanapenda kusema tuwezeshwe kwanza kabla ya kufanya. Mzee ameanza kabla ya kuwezeshwa. Na nimemuuliza swali, ulishawahi kutembelewa na afisa yoyote wa serikali, wa viwanda au wa madini? Akaniambia kwa kweli hawajaja, lakini hajavunjika moyo. Uchimbaji wake ni duni sana, wa kuokota mawe kama wakati wa ujima. Makaa ya mawe ambayo hapa yako mengi kwa wingi, yeye hawezi kuyapata kwa sababu sheria zetu zimezuia yeye kuchimba makaa ya mawe. Na makaa ya mawe haya tumepewa serikali na tukaingia na mbia ambaye hayuko hapa nchini, ameshikilia leseni kwa miaka nenda rudi. Leo ninasimama hapa, makaa ya mawe hayapatikani. Huyu mzee uwezo wa kukuza kiwanda chake haupo kwa sababu rasilimali zinazohitajika kwa ajili ya kukuza kiwanda hazipo. Ana wazo, material zipo, anajua hapa makaa ya mawe yapo, chuma kipo, hana uwezo wa kuzalisha kwa sababu hana raw materials. Kama serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mzee huyu ametupa changamoto, lazima tukubali. Ametupa changamoto. Mzee kwa kiwanda kidogo hiki na ubunifu wake ameenda mbele zaidi. Anataka kuzalisha umeme wake mwenyewe, na turbine nimeiona hapa ya kawaida ya kienyeji, azalishe hapa, ahame kwenye ule umeme wa kusukuma kwa handle. Akishakuzalisha hapa atakuwa na production kubwa. Hivi pamoja na hali yake aliyonayo, ameniambia mafyekeo yote mnayotumia hapa anatengeneza yeye kwa chuma hiki. Ameshazalisha zaidi ya output 5,000. Ukizungumza visu ni yeye anatengeneza. Ameshatengeneza visu zaidi ya 10,000. Ukizungumza mapanga ni yeye anatengeneza.
Mimi naitwa Sylvester Mpanduji, ni mwenyekiti wa timu ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini ya kuja kuangalia shughuli ambazo anazifanya mwenzetu Bwana Mtitu. Kufuatana na hadidu za rejea tulizokuwa tumepewa, basi tumetufanya kwamba sisi tufike katika eneo hili ambapo Mtitu anafanya shughuli zake. Sisi kama timu tumeona shughuli zake ni anazozifanya, tumeona kiwanda chake cha kuyeyushia chuma, Lakini tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye, kuweza kuangalia ni changamoto zipi anazozipata, lakini tumeangalia ni wadau wapi ambao wanaweza kashiriki katika kuhakikisha kwamba Bwana Mtitu anakuwa kutoka hapo alipo. Lakini vile vile tumeangalia masuala ya ni fursa zipi zinatokeza kwa wananchi wa sehemu hii baada ya kukiboresha hiki kiwanda. Kwa hiyo tunaendelea na kazi tuliotumwa, tutaandaa ripoti yetu na tutaiwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri.
Hapa mlipofika wageni wangu ni ndio sehemu ya kiwanda ambacho nikizalisha kichuma kule mlikoenda jana, basi ile malighafi huwa naitawanya kuja kwenye viwanda vidogo vidogo kama mlivyoona kingine kijijini na kingine ndio hapa, ndio ambapo tunaweza kuzalisha zile zana ndogo ndogo, si muda mrefu nitawaonyesha. Kwa hiyo karibu sana.
Mimi naitwa Sylvester Mpanduji, ni mwenyekiti wa timu ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Madini kuja kuangalia shughuli nzima ambazo anazifanya Bwana Kisangani. Lakini kikubwa ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia tukamkuza kutoka hapo alipo kwenda katika awe watengeneze, hakikisha kwamba anakuwa na kiwanda kikubwa. Wito wangu kwa Watanzania au wananchi wengi wanaoishi katika maeneo haya ni kwamba kweli tumeshuhudia mkoa wa Njombe na rasilimali nyingi za madini haya ya viwandani, na nadhani kwa jitihada ambazo wanazifanya hii wengi wakiweza kuiga, nadhani tutakuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo vinachakata haya madini na kuweza kupeleka kwenye viwanda vyetu ambavyo tunavyo nchini. Kwa hiyo badala ya kuwa tunaagiza chuma kutoka nje, basi tutatumia haya madini tulionayo hapa kuhakikisha kwamba tunatumia kuzalisha vifaa mbalimbali kama vile nondo, mapanga na kadhalika. Kwa hiyo kwa vijana walioko huku, nadhani ni fursa kubwa kwa kuiga hiki kinachofanywa na mwenzetu Bwana Kisangani.
Zawadi hizi naomba kumkabidhi Mheshimiwa Biteko kwa shukrani kubwa, na mimi namhakikishia nitafanya kazi kuliko ambazo ameziona sasa.
Nashukuru. Niaba ya Waziri wa Madini Doto Biteko, nadhani mtakumbuka amekuja kwa ajili ya shughuli ya Mzee Kisangani, na mtakuwa mnakumbuka dhamira ya Waziri wa Madini Doto Biteko juu ya ubunifu na uthubutu wa Mzee Kisangani. Hata siku amekuja tarehe 13 mpaka 16 alijaribu kuongea maneno mengi ambayo Mzee Kisangani ameyasema, na amekiri kwamba yametekelezwa mengi sana kwa wakati muda mfupi sana. Nachokisema hapa ni kupokea zawadi zake ambazo Mzee Kisangani amezitoa ili uweze kuzifikisha kwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko kwamba ndiyo zawadi alionayo, na mimi nitazifikisha siku ya kupeleka ripoti, na hizi zawadi nitazipeleka kwake.
Kwa jina naitwa Robert Mtitu, kwa jina lingine maarufu wamenizoea kuniita Kisangani. Kwa kweli kabisa, kwa moyo wa pekee sana napenda kushukuru sana waziri aliponitembelea tarehe 13, 14 kama sikosei, kwenye ili eneo langu la mradi wa kuyeyusha chuma. Aliweza kuahidi mambo kadha wa kadha kwamba anaporudi Dodoma anaenda kuunda baadhi ya timu kwa ajili ya kuja kuangalia mradi wangu. Nilidhani kama ni ndoto au utani, lakini kwa kweli ni kitu cha ajabu na cha pekee mno ambacho naona leo timu ya wataalamu imenitembelea kwenye huu mradi. Kwa kweli sina cha kusema zaidi ya kumshukuru waziri wa Mheshimiwa Doto Biteko kwa ajili ya utekelezaji ambao mimi sikutegemea kama kweli jambo litafanyika haraka sana. Nimshukuru kwamba ametekeleza si tu hii timu aliyoileta, ni pamoja na mkaa ambao alikuwa ameniahidi kwamba ataniletea mara moja kutoka TANCO. Wameshashusha na muda wote tunaweza kuanza kazi kuanzia wakati huu. Nishukuru sana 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 kwa serikali ya awamu ya 5 kwa umuhimu wa kuhamasisha viwanda, serikali ya viwanda. Nishukuru sana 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 kuona kwamba jambo hili limeenda kwa upesi, na mimi najipanga kuhakikisha kwamba nawapa matumaini katika kazi yangu ya uzalishaji chuma. Hali ya soko ya bidhaa zangu halijawahi kusimama hata siku moja. Soko ni kubwa, ni kubwa mno, iwe kwenye bidhaa ninazotengeneza mimi, lakini vile iwe kwenye malighafi ambazo tunaweza tukazizalisha kwenye viwanda vidogo vidogo vya nondo na majembe na vitu vingine. Ni soko lake ni kubwa sana. Soko ni kubwa sana.
Kwanza tunashukuru sana, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutekeleza ahadi yake aliyoitoa wakati alipofanya ziara ya siku chache zilizopita, na akaahidi kwamba nitalifanyia kazi Mara moja, na tumeona matunda yake. Timu imeshakuja hapa na imefanya hizo shughuli mara moja, ikiwepo ni pamoja na kutembelea eneo la Bwana Kisangani na kuona shughuli ambazo zinaendelea hapa, ikiwepo pamoja na mazao kama haya unavyoyaona hapa, jambo ambalo kweli sasa kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kumsaidia huyu bwana. Kwa upande wangu mimi nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba ninamtafutia maeneo ya chuma mengine mazuri ambayo hayana titanium kabisa.
Nashukuru sana sana sana, hizi salamu zetu ziweze kufika na tunamshukuru, na nazidi kuomba huu mradi wa ndugu Kisangani upewe umuhimu wake, kwa sababu utaleta ajira na kwa sababu Njombe ina madini mengi ya viwanda, chuma, shaba. Kwa akianza mwenzetu mmoja, mimi naamini hata hao wengine tutanufaika katika hii. Na namuombea tena hata kula katika lile jimbo lake la kule la uchaguzi la Bukombe. Namuombea sana wananchi wa Bukombe waone kwamba ni mtu ambaye pamoja na kuwa sio eneo lake la jimbo lake, lakini amechukua hatua za makusudi kabisa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote.
Mimi ninaitwa Asnati Mtitu. Kwa kweli ninapenda kushukuru sana ambao kwa kamati iliyoweza kufika hapa kupitia huyu mzee Kisangani, tunaweza tukawezeshwa hata sisi wamama ambao tupo hali ya chini tukainuka, wengine ni wajane, hatuna msaada. Kupitia mzee Kisangani tunaweza tukainuka. Ninashukuru sana serikali ambayo imeleta kamati mahali hapa. Asanteni, Mungu awabariki.
Anasema tunaomba msapoti ili na sisi aweze kutusapoti, kwa sababu tunajua serikali ikimsaidia na sisi yeye atatusaidia. Sisi ni vijana ambao tuko hapa. Vijana wengi wakija hapa kuangalia kazi tunayofanya wanashindwa cha kufanya, lakini japo hii kazi ni ngumu, lakini hatuna namna, sisi hatujasoma, hatuna ajira. Sasa kwa kuwa tunapata kipato, tunaendelea hivyo hivyo kwa shida. Kwa hiyo mkimsupport Kisangani tunajua yeye anatusupport kwa sababu ameshaanza kutusupport kabla hajasaidiwa na serikali, lakini sasa hizi akisaidiwa na serikali tunajua atatusupport vizuri zaidi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.